Ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Aweza ukafanya jambo njema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Lawama, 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 lawama. Hey. Oh, wanadamu wameambiwa kusema, walimwengu na wajua hawakosa kusema, watakusonga kama mnyama alokosa mchunga. Watasema, watasema tu, wataongea, watachonga tu. Oh, wataongea tu. Lawama, lawama, lawama.
Eh, bana. Kula mkelezi mmoja mzuri sana. Ehe. Ngawa. Ngawa sikiliza. Si unajua kwamba mimi ni rafiki yako kabisa kabisa wa damu.
Wewe mwanangu.
Na usije ukanchamba ukaanza kuniambia bwana umbea, umeanza umbea, mimi sisemi umbea.
Hamna.
Wewe sielewi na shemeji simuelewi, mmeachana nini?
Vipi sasa uelewi na yeye uelewi?
Ah, ukitaka tu mastori kibwena mimi ninayo. Kibwena yani hapa tu wengi. Ila sema kuna kitu kimoja mimi nataka nijue. Wewe na shemeji mpo kwenye mahusiano au hampo?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Bwana, mimi rafiki yako, mimi na uwezo wa kuongea ukweli wowote ule ambao mimi nauona. Mimi bwana, shemeji yule nilipomuona kwa mara hiyo ya kwanza ambapo nilimuona na mara nyingine nilipomuona siku ya juzi, kiukweli sijategemea kabisa kabisa, kwa sababu mimi sijawahi kumuona akiwa amevaa mavazi kama yale, cha kwanza, alafu akiwa mazingira kama yale, wewe haupo.
Kwa hiyo ina maana ulimuona sehemu ambaye sio stahiki yeye kuwepo, si ndio?
Aswa aswa, yaani ni ukweli mimi nakwambia, wewe si rafiki yangu, mimi sikufichi kitu. Na sio hivyo tu. J-Max mimi nimemuona sawa, sio mbaya, lakini mavazi alokuwa amevaa, ui ui ui, mavazi alokuwa amevaa, yani hivi nguo kinguo kingine amevaa hapa hapa, yani kama wazungu hapa, kiuno kitovu kinaonekana, kitovu kinaonekana kabisa, yani mimi mwenyewe nilimmezea mate eh.
Hem, sikia kwanza.
Utanipigia? Ah, hiyo imekaa mkao bwena.
Nitakupigia.
Eh, bwena tu. Haki ya kweli tena nilimuona alikuwa imeisha hiyo.
Naona umeniita asubuhi asubuhi, unasemaje?
Wewe unataka nini? Na wewe tena naomba kufungua mdomo wako na nimeshaenda kwa bwana wako. Nimeshamwelekeza kila kitu. Endelee na mahusiano yenu.
Ndio yule bwanangu ananipenda vile vile. Kama wewe hakutaki unamng'ang'ania nini?
Anakupenda nini? Anakupenda nini?
Na umeenda kufanyaje?
Nang'ang'ania nini?
Na umeenda kufanyaje?
Wewe naomba unyamaze. Nimeenda kumpa taarifa.
Umeenda kufanyaje?
Nimeenda kumpa taarifa.
Umeenda kumpa taarifa, umejipeleka.
Taarifa
Umejipeleka. Mimi sitaki, niache, nakwambia wewe mimi ni bwanangu na sikuachi.
Bwanako nini?
Wewe, hebu tulieni kwanza.
Umwache nini?
Wewe vipi wewe huyo huyu si dadako?
Ndio.
Sasa nini?
Mimi sijui mwenyewe anaanza kuniita hapa apiga kelele.
Eti wewe mdogo wako unamfanyaje wewe? Ah, eti wewe.
Anatembea na shemeji yake.
Huyu.
Uongo!
Kweli.
Ah, ngoja, una hakika gani wewe kama anasema shemeji yako?
Nimefumania hadi picha zao kwenye simu ya yeye mwenyewe huyu huyu.
Wapi? Eti wewe umepiga picha wewe ni shemeji yako?
Hapana, mimi sijapiga picha.
Sasa kwa nini anakuambia unapiga picha na wewe?
Huyo bwana nishamwachia yeye endelee naye.
Ah, sio umemwachia, sikiza nikueleze. Mnagombana mbele za watu, mnashuhudia kabisa mnagombana kwa ajili ya mwanaume.
Dada anapenda kunifuatilia sana huyu mambo yangu.
Mbona wanaume wako wengi sana? Ah, ngoja bana,
Nafuatilia nini wewe? Nafuatilia nini?
Wewe unanifuatilia mambo yangu.
tulia basi. Ah, tulia basi wewe tulia kwanza, tulia.
Nitakuwasha wewe.
Acheni kelele. Mwambie mmeo kama ni kweli anatembea na mshemeji yake, mwambie tabia sio nzuri. Ni kiasi cha kuongea ndani mnamaliza. Nielewa? Eti wewe umenielewa?
Haya, msameheaneni, mshikane mkono kama kweli mmesameheana. Mwambie dada nisamehe.
Usijali, nimeshakusamehe mdogo wangu. Usije tena ukarudia. Haya.
Msirudiane tena. Haya, kwa hiyo.
Ngoko.
Ndiyo.
Bwana, mimi mwenzako mimi napenda ugaigai. Ila sema ugaigai ninaofanya, mimi nafanya ugaigai lakini sina nguvu. Hichi ndo kitu ambacho mimi kinanifanya tu nashindwa.
Mgaigai gani tena ndugu yangu? Na kwa nini wewe mgaigai?
Sela tu. Sasa maisha yenyewe yapo. Maisha yenyewe magumu. Bila ugaigai nitaishi.
Unajua ugaigai nao una hasara yake. Unaelewa? Utapiga ugaigai wako huo, mwisho wa siku utakuja kunasa kwa wao.
Sasa
Watakugonga vibaya, yani mwisho wa siku wewe utakuja kujikuta mwanangu na damu za kutosha.
Vijana.
Ah mzee.
Salama. Habari ya?
Salama mzee.
Hamjambo.
Kabisa.
Amala, habari za hapo?
Salama mzee.
Ndio. Bwana Ngoko.
Ndio mzee wangu.
Nilikuwa nakutafuta wewe.
Unatafuta mimi mzee?
Ndio. Bwana Ngoko, salama eh?
Ndio mzee wangu. Salama kabisa.
Habari za siku.
Mungu anasaidia tupo.
Mimi niko nakutafuta wewe.
Ndio mzee.
Nataka nikuulize kitu kimoja kwamba kwa nini umempiga mjumbe?
Kwa kweli mjumbe nilimpiga. Unaona? Nilikutana naye mtaani mimi. Unaona? Natoka zangu nyumbani nilikuwa napandisha kwenda mjini. Unaona? Nimetoka nikakutana naye njiani, akanisimamisha, ananiambiaje? Kuna tukio nimelifanya mtaani. Kuna watu niliwapiga. Kimondo na Mpangala. Unaona? Kweli wale niliwapiga. Niliwapa kazi wanionyeshe pale.
Sawa sawa.
Na wakaomba mpaka na advance. Unaona?
Ndio, ukawapa.
Nikawapa advance ili wanifanyie kazi yangu. Lakini matokeo yake hawajafanya kazi, ila advance yote wamekunywea pombe. Na wakuta na leo watu gongo mtaani. Unaona? Sasa kwa kuwa nilikuwa na hasira, wale watu nikawapiga. Sasa sijajua kama walienda kumwambia mjumbe, unaona? Lakini mjumbe mimi nikaja nikakutana naye mtaani tena. Unaona? Sasa mjumbe tokaja kuniambia mimi kwamba wale watu wananitafuta na kesi nao. Kwa hiyo yeye ananiambiaje anaweza kalimaliza hivyo. Sasa ili alimalize atanidai nimpe 30,000.
30,000.
Unaona? Sasa kuona vile huyu ni mjumbe. Na sisi wananchi tumemchagua ili tusaidie sisi.
Sawa sawa.
Unaona? Matatizo yetu. Sasa inakuwaje tena kuja kuomba hela tena kwa sisi? Umeona?
Ndio.
Sasa hiyo si ni rushwa. Hiyo si ni rushwa.
Yaani mjumbe anakuomba shilingi 30,000 wewe ili amalize ile tatizo.
Mimi ili amalize tatizo langu. Sasa kama sisi tunampa kula, tulimpa kula ili atusaidie matatizo yetu. Je, tulimpa kula ili akitaka kusaidia matatizo yetu tumpe hela?
Sasa wewe umekosea kitu kimoja. Mjumbe huwezi kumpiga. Na kama ngoja, na kama ulitaka wewe yule ungeita watu wawili watatu, alafu umpe pesa mbele wale watu wamkamata, alafu anashtakiwa yule.
Ni kweli.
Anashtakiwa kosa la kupokea nini? Rushwa kwa watu. Ina maana yeye amechaguliwa kwa ajili ya kutoa rushwa ndio awasaidie watu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe ungeita watu wawili watatu, alafu unampa rushwa mbele ya wale watu, tungemkamata kwamba wewe unakula rushwa, tungemkamata yule. Sasa wewe unachukua jukumu la kumpiga, sio sheria.
Ni kweli mzee wangu. Mimi nilimpata hasira.
Maana yule bwana, maana wala rushwa wote huwa kuna watu ambao huwa wanawafuatilia. Sawa bwana. Sasa wale wanaofuatilia wale ndio ungewaita wale wamuwe pamoja, kaja mimi nenda mahala kumpa jamaa hela rushwa, anataka nitengenezee mambo yangu. Sasa ile anapokea tu, wale jamaa wanafika wanamkamata.
Hapo mimi nilichokigundua hapo, Bwana Ngoko kafanya hivyo kwa sababu ya kutetea maslahi yake.
Ni kweli.
Lakini Ngoko, we mpaka unaenda kumpiga kiongozi wa serikali kweli hivi? Kweli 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 kiongozi wa serikali hujui kama anaweza kukupeleka kituoni au polisi?
Hasira ndugu yangu nikijumlisha na ile hela nilopoteza kule kwa wale jamaa. Alafu tena mjumbe mwenyewe tena nataka nimpe hela tena. Alinikera.
Sawa, lakini sasa ndio hivyo basi.
Na yule pale hawezi kunishtaki popote. Maana yeye si ndio alitaka rushwa.
Sasa ndio hivyo, ngoja nikwambie, sasa ndio hivyo, yule bwana anakwenda mahakamani, utakwenda kufungwa kwa sababu umempiga mbele za watu, wana ushahidi.
Ah. Hamna mzee, yule hawezi kunishtaki popote yule.
Hata kushtaki kwa sababu ana uwezo huo.
Sasa kwa nini alitaka rushwa?
Haitaka rushwa, wewe usingemkamatisha kwa wale wapelelezi wale.
Ah, mzee, mimi yule bwana namtandika tena, naenda kumtandika tena.
Ah, wewe mtandike tu,
Ngoko.
Naenda kumtandika tena.
lakini utaona sasa.